Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amezungumza Mwijaku. Bwana Mwijaku leo bwana amezungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza katika interview ambayo amefanya ni kwamba inahusiana na msanii ambaye anakuja vizuri kabisa katika game hii hapa ya Bongo Flava anayekwenda kwa jina la Marioo. Sasa Marioo bwana amezungumzia hili swala, amedai kwamba Marioo amezungumza na amezungumza na Mwijaku. So Mwijaku bwana ameripoti hiyo issue kudai kwamba kuna vitu ambavyo amevizungumza Marioo. Kwanza kabisa ni kwamba amezungumzia issue, Mwijaku amezungumzia issue ya Marioo. Kuna kipindi tulimuona akiwa yuko karibu, yuko Bennett sana na Diamond Platnumz, lakini at the end of the day tukaona hakuna kilichotokea. Watu wakadhania kwamba labda Marioo anataka kujiunga Wasafi. Kuna wengine wakadhania kwamba Marioo ana collab na Diamond Platnumz, lakini hapana, haijawa hivyo, mambo yamekuwa tofauti kabisa. Mpaka leo hii hatujaona Marioo akiwa amefanya kazi na msanii yoyote katika hao niliowataja, yani sio Diamond wala sio Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho amezungumza bwana hapa Mwijaku amedai kwamba kipindi ambacho tulichokuwa tunamuona Marioo yuko karibu na Harmonize, kipindi ambacho tulikuwa tunamuona Marioo yuko karibu na Diamond Platnumz, ni kwamba kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea, ni kwamba Mwijaku amefunguka kwamba Diamond alikuwa anatamani sana kumsign Marioo chini ya record label yake, lakini Marioo bwana inasemekana kwamba alikataa hilo swala. Ni kwamba Diamond alikuwa akimnyapia nyapia Marioo kumsaini katika lebo yake ya Wasafi pale WCB, lakini kwa mujibu wa Mwijaku amedai kwamba Marioo alikataa. Lakini pia vile vile sio hivyo tu, ni kwamba Mwijaku ameongezea. Hebu msikilize kwanza hapa Mwijaku akizungumzia hilo swala la kukataa kwa Marioo kusainiwa katika lebo ya WCB.
Kwa njia tuone kwa anafanya naye show, mara amechukua anamuita kwenye mavideo, mara anamuita kwa nia, kwa anamuita anamsogeza ili Marioo ampe mkono aingie huku. Marioo akashtuka.
Marioo kakiri kama
Yeah, so ni kwamba Marioo bwana inasemekana kwamba alishtuka na akakataa, alikuwa akajiweka mbali na Diamond kutokana na kwamba alishtuka akihisi kwamba Diamond anataka kumsaini katika lebo yake. So hivyo ndo jinsi ambavyo Mwijaku amefunguka, lakini sio hivyo tu, pia vile vile tunaona akaendelea hapa, Mwijaku aliendelea kuzungumzia tena vitu vingine akidai kwamba ukiachana na issue ya Marioo bwana, kwamba issue ya Diamond Platnumz kutaka kumsaini Marioo katika lebo yake ya mziki kwa kipindi kile ambapo tulivyokuwa tunawaona wako karibu wakienda Nigeria pamoja, wakiwa katika behind the scene videos za Diamond Platnumz pamoja na vitu vingine kama hivyo. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini kwa mujibu wa Mwijaku tena akajazia lingine akadai kwamba Marioo bwana anamkubali sana Harmonize katika swala zima la uandishi, lakini pia vile vile akasema kwamba kwa upande wa Diamond akadai kwamba Marioo amemwambia Mwijaku kwamba Diamond hamzidi katika swala zima la kuimba nyimbo za mapenzi. Bwana Mwijaku amefunguka hayo yote. Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana, Mwijaku bwana amezungumzia hilo swala. So ni moja kati ya issue ambazo zimetrend. Nataka hapo msikilize kidogo Mwijaku akizungumzia hilo swala.
Anaandika.
Harmonize anaandika. Anakwambia sasa Mwijaku Harmonize anaandika. Ila Mwijaku mwambie anishindi kwa kuimba mapenzi. Ni bora niende Konde Gang kuliko kuingia kwenu. Harmonize.
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amezungumza kwamba Marioo mwenyewe amekiri kwamba Harmonize anaandika, lakini pia vile vile akasema kwamba Mwambino au Diamond Platnumz hamshindi katika swala zima la kuandika nyimbo za mapenzi. Na katika swala ambalo tumelizungumza kwamba tulizungumzia issue ya kwamba mtu mzima Marioo bwana alikuwa anataka kuingizwa katika lebo ya WCB, ambapo ni kwamba Marioo alitakiwa aingie katika lebo ya WCB, ambapo tukaona kwamba ghafla tu Marioo kama jinsi Mwijaku alivyosema kwamba Marioo bwana amekataa kuingia katika lebo hiyo, ni kwamba alisema, na pia vile vile Mwijaku akajazia kusema kwamba ni bora, Marioo alisema kwamba ni bora aingie Konde Gang kuliko kwenda huko. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi, lakini watu wamekuja kuweka maoni yao pia katika comment section, na comment zipo hapa kibao. Kwa mfano hapa anaitwa Mwana 3024 kwa sababu huyu naye siku atakayotolea ushahidi, ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana atupe nini. Kuna mwingine amecheka sana, huyu hapa anaitwa Dazina Augusta amesema kwamba da, ila huyo Mwijaku ana vituko. Kuna mwingine anakwenda kwa jina la Kwelini Muta amesema kwamba kiukweli na kweli angekuwa kasha mzima.
Kuna mwingine amesema bwana da huyu Mwijaku kwa kweli namnyoshia mikono juu. Bwana kuna mtu hapa anaitwa Zarini Yusufu amesema kwamba bwana huyu Mwijaku ni baba wa ovyo kabisa. Kuna mwingine anasema da Mwijaku ana vituko. Kuna mwingine anasema fala huyu eti na yeye atakuwa anaeka sauti. Bwana maoni hayo. Comment ni nyingi sana zimemwagika kuhusiana na hii issue. Kuna mtu mwingine amesema bwana eti wape hii nchi ina vijana wa ajabu sana. Kuna mtu mwingine amesema bwana chawa Gegedu Pro Max, wanakwenda kwa jina la Sofia Stone ameandika hivyo. Kuna mtu amesema dai bwana huyu Mwijaku naye pia ni mume wa mtu, anakwenda kwa jina la Sudi 255. Yoni Steaming amesema kwamba bwana bado huyu zamu yake. Kuna mwingine anasema bwana mume wa mtu huyu jamani. Kuna mtu anaitwa Lilian Kimakutatu ameandika hivyo. Yani watu wanashangaa kwamba Mwijaku na yeye pia ni mume wa mtu. Bwana, hayo ni maoni ya wadau, lakini pia vile vile comment hazikuishia hapo. Kuna comment nyingine hapa nataka nikusomee chap chap. Huyu hapa anasema kwamba bwana kumekucha, huyu anakwenda kwa jina la Miss MS MNS Daughter 6893. Kuna mtu mwingine anasema da bwana hicho alichoimba hapo Mwijaku ndio kionjo. Joyce Charles amesema da bwana Mwijaku kweli atafutiwe kitengo apewe. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Chuga 9R anasema kwamba bwana wacha inyeshe kwanza. Mwijaku huyo. Kuna mwingine anasema da Mwijaku kwa kweli vituko vimezidi, hakuna chochote cha maana alichoongea. Bwana, hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na vitu ambavyo Mwijaku amezungumza. Ni moja kati ya interview ambazo zimetrend sana huko mitandaoni ambazo amezizungumzia Mwijaku. Amefunguka kuhusiana na issue ya kwamba Diamond Platnumz alikuwa anamweka karibu Marioo kwa lengo la kuhakikisha kwamba anamsaini katika lebo yake ya Konde, katika lebo yake ya WCB. Na huyu Marioo sio msanii pekee ambaye tumesha kusikia kwamba Diamond alikuwa anatamani kumsaini katika lebo yake. Pia vile vile kama unakumbuka vizuri, tushaye kusikiaga pia Diamond Platnumz alikuwa anataka kumsaini Aslay. Aslay yule jamaa ambaye alikuwepo katika lebo ya Moto Band ambayo ilikuwa chini ya usimamizi wa Mkubwa Fela kipindi hicho. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So this time around tunaona kwamba pia kumbe sio tu Aslay, hata Marioo naye pia alitakiwa kusainiwa pale WCB, lakini mambo yalikuwa hayajakaa sawa. Mambo hayajakaa sawa, mambo yamekuwa tofauti kabisa, na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa Mwijaku bwana amezungumza hayo yote. Na wewe pia nadhani umesikiliza na umesikia vyote hivyo vilivyo happen. So ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section kuhusiana na hii situation the way ilivyo. Unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.